Watoto wa kike katika kaunti ya Kajiado wamepigwa jeki kimasomo baada ya Benki Kuu ya Dunia kutoa msaada wa karo kwa wanafunzi ili kupunguza desturi ya kutowasomesha wasichana. Nancy Kering ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ili waweze kubarikiwa.
Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti zilizonufaika na msaada wa elimu, kwani jamii ya Wamasai ingali nyuma kwenye elimu na haswa elimu ya watoto wa kike. Wanafunzi 240 kutoka familia zisizojiweza kifedha wamenufaika na msaada wa karo kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia, ingawa waliotuma ombi la kusaidiwa ni watu 900 kutoka Kajiado Kusini na Kajiado ya Kati. Dhihirisho kuwa kiu ya elimu ingali juu sana katika jamii hii.
Tumeona sub counties mbili tu, Kajiado Central na South, zaidi ya watoto 600 wameomba na wameidhinishwa ni maskini kupindukia ama wametoka familia maskini, wanataka hiyo msaada.
Na kwa hakika hali ya umasikini kule mashinani imekita mizizi, na tuliweza kugundua ya kwamba baadhi ya changamoto kuna pia ile hali ya wazazi kuwa ni wagonjwa, wengine wako bedridden, na pia tuliweza kupata watoto wengine ni walemavu.
Wasichana walipewa nafasi 55% huku wavulana wakisalia na 45% kama njia ya kupunguza mila potovu ya kuwaoza wasichana mapema, ukeketaji na pia mimba za mapema.
Hii scholarship kati ya wale ile targets ambayo tulikuwa tunataka ya wanafunzi ambayo tutawachukua, moja zao ni watoto ambayo waliolewa mapema au watoto ambayo walikatazwa kuendelea shule wakapeanwa, ambayo hiyo practice iko mingi sana kwa hii society ya Wamasai.
Viongozi kutoka kaunti ya Kajiado pia wameomba wawekezaji kuunga mkono na kuwasomesha wanafunzi wasiojiweza.
Soon as a county government will go knocking doors of all investors without exemption, to make sure that they sponsor needy students who are ready to join secondary and university education but have no ability due to the level of poverty in this county.
That the kids were left out as an individual, as the county, as an institution. If you have little money that you can support those ones who are left out, amongst the 900 is only the 274. We have another almost 700 who are left out. So as an institution, as an individual, as a well-wisher, if you want to assist a kid, even if it's one child, I think it will be.
Nataka kuambia watoto kuna madawa ya kulevya pale shuleni, nataka muwe waangalifu sana. Sisi kama serikali ya kaunti na nafikiri na Equity pia na serikali kuu tutawafuata kuangalia kwamba mnafanya vizuri.
Na sera ya serikali saa hii ni kwamba mwanafunzi yoyote ambaye alifanya mtihani wa KCPE, hata kama alipata marks 10 ama 5, lazima ajiunge na shule. Chiefs na assistant chiefs wote tumewaambia ya kwamba kufikia mwisho wa mwezi tunataka ripoti ya mwanafunzi yeyote ambaye hatakuwa amejiunga na shule ya msingi na sababu ya kutojiunga shule ya upili na sababu ya kutojiunga na shule ya upili.
Wanafunzi au watoto katika kaunti la Kajiado wana kiu la masomo, na hivyo basi swala la elimu linatiwa juhudi na viongozi na washikadau katika kaunti hii. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.